Tuko hapa leo asubuhi tukiwa na commissioner na viongozi wengine, deputy governor, mawaziri wa county government na wafanyikazi pamoja na wakaaji wa hapa Ol Kalou. Tumekuja kuassess ile damage ilifanyika jana. Na tuseme kwanza tunatoa condolences kwa mtu mmoja ambaye aliweza kuaga dunia. Tunasema pole kwa familia kwa sababu hakuna mtu alitarajia hiyo ifanyike. Na bali na hiyo pia tunasema ya kwamba yale mambo tuliona jana si mambo ya kawaida. Sisi tunaelewa watu yetu ya hapa Ol Kalou, tunajua vijana wetu wa Huruma, tunajua vijana wetu hapa town, tunajua vijana wetu wa captain wa sehemu hii. Lakini yale mambo tuliona hapa jana sio mambo ya kawaida na sio mambo ambayo imefanywa na wale watoto wetu wa hapa Ol Kalou. Nyumba yangu hapa ni library, na mnajua kama Nyandarua mwezi wa 9 ndio tunafungua university yetu ya kwanza, na library ya kipekee hapa Nyandarua for 60 years ni hii iko hapa nyuma yangu. Sasa imechomwa na vitabu yote imechomeka, na kwa hivyo sielewi kama kweli vijana ambao wako masomoni wanaweza kufanya hivyo. Na ndio tunaomba uchunguzi ifanyike kamili, tujue ni nani huyu atawasha moto library ya watoto wetu. Jambo lingine, hapa ni sub county headquarter na ndio magari inawekwa jioni, yale watu waende naye nyumbani, ya wafanyikazi wa county, wafanyikazi pia wa national government, wale wa TSC, wale wa education. Hii ndio warehouse ambao wanaweka magari. Tukiona magari haya yote yamechomwa moto. Tuna water bowser hapa ambayo ilikuwa inasaidia watu wakati wa kiangazi, inasaidia mashule yetu ya secondary ambayo haina maji, imechomeka. Kuna exhauster ambayo inasaidia tauni yetu hii, imewekwa moto. Kuna magari kama ile ya kubeba uchafu pia hiyo imewekwa moto. Tukiangalia pale juu kwa dio, vitambulisho vyote vya watoto wetu ambao walikuwa wameapply ili waweze kuandikisha kula na pia kutafuta kazi vimechomwa. Documents za mashamba ya municipality hii pamoja na area hii yote yote, ile banka ya hizo document imechomwa. Kwa hivyo ndio tunasema uchunguzi ufanywe kwa kina. Sisi tunaelewa watu ya hapa, na watu ya hapa hawawezi kufanya ile kitu tuliona. Tumeona hata polisi pale, ile exhibit store imechomeka moto, na nasikia ile moto ilikuwa ni kama inarushwa kwa aina ya bomb, kama chupa na mafuta inarushwa na nyumba inawaka. Kwa hivyo tunaomba uchunguzi ufanywe. Nyandarua tumerudishwa nyuma zaidi ya kama miaka 10. Magari 26, maofisi, mastore. Mwaka huu tulikuwa tumenunulia vijana wetu mipira, uniform, bidhaa zile kama za saloon ya kufanya empowerment ya vijana wetu. Ilikuwa katika store kubwa hapa, na hiyo nyumba pia iliwekwa moto na vifaa vya vijana wetu yote Hatuna kitu ya kuwapea mwezi wa 8 huu ambaye tuko na Youth International Day. Hatuna kitu ya kuwapea sababu ilichomewa hapa. Ndio tunasema sisi kama wakaaji wa Nyandarua, zile agencies ambazo zina uwezo wa kufanya investigation, tunataka kujua ni nani aliharibu mali ya watu wa Nyandarua. Tumesema pole sana kwa yule mwananchi ambaye aliaga dunia. Hatukutarajia hiyo na tunakodemu hiyo kifo, lakini mbali na hiyo, tukiona ile hasara imefanyika hapa inapita hasara ambayo sisi tunaweza kufikiria. Na vile tunajua ni kwamba vijana wetu wako na haki ya kuongea, wako na haki ya kuandamana, na ndio sisi tuliwapatia nafasi hata tukukaa karibu ili waonyeshe ile mambo walikuwa naye. Lakini kuingilia mali yote ya watu ya Nyandarua, jasho yao na kuiweka moto, tungependa tujue wale walifanya hiyo, na kwa sababu Kenya hii iko na sheria, tujue pia ni sheria, ni hatua gani sheria yetu itachukua.
Mimi ni Michael Ololtua, Deputy County Commissioner Nyandarua Central, mahali tulipo. Mimi kwa niaba ya Sub County Security Team ya Nyandarua Central, hii wilaya ambayo tuko, tuna condemn mambo ambayo yalifanyika jana. Nashukuru sana Your Excellency the Governor ametutembelea leo asubuhi na tumeweza kutembea kwa kujaribu kuangalia, kujionea yale ambayo yalitendeka jana, kwa sababu hatungeweza kuona jana usiku kwenye giza. Yale yaliyotokea ilionyesha kwamba haikukuwa demonstration ya amani, ilikuwa ni kama terrorism kabisa. Ol Kalou waliamua kuchoma Ol Kalou. Sisi tunasema pole kwa familia ambayo walipoteza mtu ambaye tulimpoteza jana katika hizo misukosuko. Tunasema pole. Lakini ujumbe kwa vijana, kwa watoto wetu, katiba imetupea njia ya demonstration, peaceful demonstration, na hivyo ndio waliambia watu jana. IG alisema, walielezea nchi, na hawa vijana pia wenye walikuwa wanafanya demonstration Gen Z waliambia police kwamba watakuwa peaceful, na tulitarajia hivyo, lakini ilionekana kwamba kuna vikundi ya watu ambaye hatujaelewa. Lakini sisi kama idara ya security tunasema tutaanza uchunguzi, imeanza na tutafuata hadi tupate wale watu ambayo wako na nia ingine ambayo sio peaceful demonstration. Na uchunguzi umeanza, kwa hivyo tunaomba tu utulivu na watu wakae na amani.